Rais Samia, wewe ni mama, wewe ni mama na inastahili uwe na huruma kama mama, lakini mimi nakunyang'anya hadhi hiyo kama kijana mwenye maumivu, na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Mama gani unayowatesa wananchi 100,000 ambao wamekaa kwa sasa pasipo matibabu aina yoyote, pasipo usafiri wa aina yoyote, pasipo huduma aina yoyote? Wake zetu wanakufa hospitali wanapojifungua kwa sababu umeshahamisha huduma zote. Je, bado unastahili kuwa mama kweli? Bado unastahili hadhi ya kuitwa mama? Nasema mimi na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Hauna utu, hauna utu kama wamama zetu. Hawa ni wamama wanaoteseka hapa. Leo haujui tunakula nini. Leo ni siku ya tano, bado serikali inajifanya kiziwi kwamba haisikilizi au hamna watu wanaokaa porini au hamna watu wanaolalamika. Mnatuchukulia kama wanyama ambao tunawafuga hapa, kisa Waarabu, serikali ya Tanzania. Na pia nasikia, nataka nitoe ujumbe kwa shehe mmoja, sijui anajiita Dr. nani, ambaye anasema kwamba sisi sio wana Ngorongoro, eti sisi ni wa Kenya. Nataka nikwambie Selemani, nataka nikwambie Selemani, acha mara moja mambo ya upotoshaji. Na je, kama sisi ni Wakenya, jeshi la Tanzania liko wapi mpaka wahamiaji wameingia kiharamu katika taifa lenu? Mko wapi katika mipaka yenu? Mnaonyesha hata udhaifu wa taifa, mnaonyesha udhaifu wa wanajeshi au jeshi la polisi kwamba lipo imara katika mipaka yetu. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi mpaka wananchi hawa takriban 200,000 wakapita kuja nchini Tanzania? Mlikuwa wapi? Alafu bado mnasema ni Wakenya. Nawaambieni mwache mara moja. Tena natoa angalizo na onyo kali kama mwananchi au kijana mwana Ngorongoro, haijalishi siku hizi serikali mmekuwa watekaji, haijalishi kama mtamteka, haijalishi, nawaambia hata kama mtaniteka, lakini niko radhi kufa kwa sababu ya nchi yangu, kufa kwa sababu ya wananchi wangu. Nasema hivi, kesho tutakapoingia maandamano barabarani, hatuhitaji kuona askari wanyamapori wakati anakuja kuwazuia wananchi. Sisi si wanyama. Nenda porini kawatafute wanyama. Kuna askari jamii akapate kudili na wananchi. Hilo tu nasema Tanzania. Anayetuunga mkono tunawashukuru, na anayetuunga mkono tukutane barabarani kesho tarehe 23. Asante.